Labda nikupe kionjo kimoja cha huyu malaika ambaye alikuwa anaitwa Lucifer. Haleluya. Huyu malaika alikuwa kwenye kitengo, alikuwa ni mkuu wa sifa kule mbinguni. Aliumbwa vyombo vinanda viliumbwa, aliumbwa humo, yani zile filimbi ziko humo, si magitaa yako humo, yani yeye hakuhitaji mpiga vyombo ili kumsifu Mungu, lakini sauti yake ilikuwa ni stadi mno. Haleluya. Soma kwenye kitabu cha Ezekieli, anaelezewa vile alivyoumbwa, uweza wote aliumbiwa umo umo. Huyu malaika aliitwa Lucifer, au maana yake nyota inayong'aa asubuhi. Jina la Bwana barikiwe. Nyota inayong'aa nini? Asubuhi. Huyu malaika yeye inawezekana alikuwa akiinua mguu tu hapa, kinanda kinaanza kulia. Haleluya. Akiinua mguu wa pili gitaa bezi linalia, akinyosha kidole rizimu inalia, akinyosha tena mkono mwingine soro inalia. Yeye akitikisa macho tu hivi filimbi zinalia, santuri zinalia, ngoma zinalia, zeze zinalia, afu akiimba ilikuwa ni shughuli nyingine. Haleluya, haleluya. Wanazuoni au wanabiblia wanasema Mungu alikuwa akariki kwenye kiti cha enzi, Lucifer akiimba, huyu malaika kerubi afunikae alikuwa akiimba, Mungu alikuwa atulii kwenye kiti cha enzi. Moja kwa moja alikuwa anasema we Lucifer, we Lucifer, we Lucifer, we, yani kwenye kiti cha enzi hawezi kutulia. We Lucifer, we Lucifer, anambandika na cheo kingine, anasema na hiki cha kwako na hii taji nao ya kwako. Jamaa alikuwa ni stadi mno wa kusifu akiwa mbele za Mungu. Haleluya. Yaani huyu malaika mwisho wa siku Mungu akampa ili awe anaheshimiwa na malaika wenzie. Haleluya. Viwango alivyokuwa navyo Lucifer, au huyu malaika afunikae, huyu kerubi Lucifer alifikiwa viwango vya kuabudiwa hadi baadhi ya malaika. Ndio maana akashawishika kusema na mimi nitakiinua kiti changu ili nifanane na aliye juu. Subutu, fanana na aliye juu. Haleluya. Haleluya. Subutu. Kwa jamaa kona, kumbe kuna malaika Mungu amenipa kuniabudu. Kwa na mimi kumbe naweza nikawa Mungu. We subutu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Subutu, Mungu atabaki kuwa nani? Mungu. Akaona hapa, ndio maana Biblia inasema alikokota serusi moja ya malaika mbinguni. Ni kundi kubwa sana la malaika ambao aliwakokota Lucifer. Haleluya. Aliwakokota, maana yake aliwashawishi wakawa upande wake, kwa sababu Mungu alimpa utukufu mkubwa sana. Lakini ule utukufu mkubwa alimpa kwa sababu jamani, kwa stadi wa kumsifu Mungu.